Yenu. Katika mazingira haya tuliona kwamba kwa mfano tukawa tunatumia kitu cha namna hii hapa. Kuna kitu hapa chaka sawa, ngoja tu tukiweke hapa. Alright, ni kitu hiki hapa tulikuwa tunakitumia siku ile ili watu wasichanganye vitu tulikuwa tunatumia hapa. Kwa mfano tukasema kwamba tulikuwa tunaangalia chati ya namna hii, tukawa tunachora kwamba hii hapa chini tulisema kwamba ni support level, lakini hii huku juu tukasema kwamba ni resistance level ambayo tukasema hiyo ni ya juu kabisa hapo, sawa sawa eh? Hiyo ya juu kabisa tukasema kwamba ni resistance level ambayo tukaiona kwa mstakabali huyo. Huyu anasemaje? Anasema huyu anasalimia. Usiulize kwanza Ruge, utauliza baadaye kidogo. Kwanza niache ni nani kidogo, alafu utauliza, alafu tutakujibu hapo, sawa sawa. Nina imani leo naweza nikawapa hata linki mbili, kwa hiyo kama mna muda hapo mtaniruhusu nifanye hivyo. Naweza nikawafundisha dakika 80 leo, Mungu akijali. Then now, sasa katika mazingira haya tulisema kwamba tunakuwa tunadili na hivi vitu hapa, tunadili na hivi vitu ambapo tukasema kwamba hizi ni key level, kwamba hii market inakuwa inatembea kwa kwenda juu, inakuwa inatembea kwa kwenda juu. Angalia katika haya mazingira ambayo inakuwa inagusa hizi, tunasema ni hii ya chini tunasema ni support level, tunasema ni support level, lakini hii ya juu tunasema ni resistance, tunasema ni resistance, tunasema ni resistance level ambayo tunaiona imekuja kugusa katika haya mazingira hapa, tunasema ni resistance level. Alafu hii ya hapa katikati tunasema ni control price katika haya mazingira, na nilielezea vizuri namna control price ambavyo tunakuwa tuna deal nayo. Tunasema ni area ambayo tunakuwa tuna make decision kwa ajili ya kutake profit, tunachukulia faida katika mazingira hayo, sawa sawa eh? Then katika tunachukua faida kama TP1, then hii inakuwa ni TP2, lakini kwa channel ya namna hii ambacho ndio kitu ambacho nataka niwaelekeze leo baada ya kutoka kwenye hizo resistance au control price au na resistance, vitu vinginevyo ambavyo nimewafundisha hapo, nikataka kuelezea kwamba ni namna gani tunaweza tukatoka katika huu mstari. Unaweza ukajikuta kwamba tunatoka hapa tulipo, then market inakuja kuvunja, inaelekea inaendelea kuja huku chini, sawa sawa, ambapo hapa nataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha vitu hivi. Kwanza muone kitu gani ambacho nimekifanya hapa, ambapo tulisema kwa market ambayo inakuwa inashuka, tulisema kwamba tunafanyaje? Tuna sell, sawa sawa eh? Nilisema hivyo eh? Alafu kwa market ambayo tunasema inapanda, nilisema kwamba tunakuwa tunafanyaje? Tuna buy, inayoshuka tuna sell. Angalia kwa mfano nilichokifanya kwenye hii market hapa, mimi nimekuja kusell kwenye hii point, nimekuja kusell kwenye market ambayo inashuka hapo ilipo sasa hivi. Nimeifanyaje? Nimeisell na watumia kwenye group hapo, na watumia kwenye group hapo, sawa sawa eh? Nakuja kuonyesha hiki kitu hapa, sawa sawa eh? Ambapo ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika sokoni, ambapo ni kitu cha namna hii. Kwa mfano mimi nimesell katika hilo eneo kwa market hii ambayo naiona inafanyaje, inashuka, si ndivyo eh? Then now katika mazingira hayo hayo umeona hiyo chati nimewatumia kwenye group eh? Sasa katika mazingira hayo sasa tunasema tuna aina ya support au resistance na control price kwa namna gani? Naomba leo niwe taratibu kidogo, kwa sababu kuna vitu kadhaa hapa nataka niwaweke sawasawa. Tuliona kwamba tuliona vitu vya namna hii hapa, tuliona vitu vya namna hii hapa ambapo tuliona kwamba market sometimes inaweza ikawa inapanda katika huu mustakabali kwamba imetoka hapa chini then inapanda kwa mustakabali huu, inaweza ikawa ilikuwa inapanda katika chaneli hii kwamba inatoka hapa then inafanya kitu cha namna hii then inakuja katika mazingira haya then inaweza ikarudi hapa then ikarudi katika hili eneo then ikawa inatembea katika chaneli hii, ikawa inatembea katika hiyo channel sawa sawa. Lakini pia utakutana na market ambayo sometimes inaweza ikawa inashuka katika channel ya namna hii, inaweza ikawa inashuka kwamba inaweza ikawa inafanya kitu cha namna hii then inafanya kitu cha namna hii inakuja huku Then inakuja katika haya mazingira, then inakuja katika mazingira haya. Tuliona kitu cha namna hiyo kwamba market inaweza ikawa inafanya hivyo, lakini sasa hii market tunasema ni bearish market, ni market ambayo tunakuwa tuna prefer zaidi katika kuisell, ambayo tunasema ni bearish, tunasema ni bearish market, tunaiita ni bearish market ambayo tunasema tunafanyaje? Tuna sell, inakuwa inashuka chini. Lakini hii tunasema ni bullish market, tunasema ni bullish market ambayo tunakuwa tuna prefer zaidi kwenye kubuy, sawa sawa, ambapo katika haya mazingira ndo tukaja tukaangalia kwamba hii ya juu tunaita ni support, tunaita ni control price. Sorry, kama utakuwa unaongea hapo, zima mic yako ili nisije nikakutoa kwenye hii meeting. Hii ya katikati tunaita ni control price, then hii ya chini tunaita ni support level, tunaita ni support level. Alright? This is true kwa market ambayo inakuwa inashuka. Hii ya chini tunakuwa tunaita ni support level, hii ambayo tunaita ni support level, hii tunaita ni resistance, tunaita ni resistance level, na hii tunaita ni control price ya hapo chini. Na nadhani nimeeleweka hapo. Kwa katika mazingira haya sasa tunakuwa tunapata kitu fulani hapa. Sasa hatuna zoni ambazo zinapanda peke yake. Hizi zoni ambazo zinakuwa zinapanda tunaziita ni vertical zone. Tunakuwa na aina mbili ya vertical. Tunasema tuna vertical zone ambayo ni ya kwanza, tunaita tuna vertical zone, alafu ya pili tunasema tuna horizontal zone ambayo ni ya pili, tunaita ni horizontal zone, horizontal zone ambayo tunaita ni horizontal zone. Kwa hiyo tunakuwa tuna zoni za aina mbili. Kwa hiyo tunakuwa na zoni za aina mbili. Hiyo ni aina nyingine. Sasa hizi ambazo zinakuwa zinashuka au zinapanda tunaziita ni vertical zone, lakini hizi zoni ambazo zinakuwa ni horizontally tunasema ni zoni ambazo zinakuwa zinaenda pembeni. Hizi mara nyingi utazikuta aidha kwenye market ambayo inafanya consolidation ambayo tulisema ni sideway, kwa sababu tuliona kwamba market inaweza ikawa inatembea kwa kwenda juu au market ikawa inaenda chini kwa namna hii, au market ikawa inaenda in terms of horizontally, ikawa inaenda namna hii, kwamba hizi zone ambazo tunasema ni horizontally unaweza ukazikuta kwenye market ya namna hii ambazo tunasema ni market inayoenda pembeni, lakini pia katika mazingira ambayo market imekuwa imetengeneza kitu ambacho tunasema ni pivot area. Pivot area inakaa katika mazingira gani? Naomba unisikilize vizuri. Nikikuacha leo hapa, manake masomo ya huko nyuma hayatakusaidia chochote, au huko tunakoenda hautasaidika popote. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. So katika mazingira haya nakuja kucombine vitu viwili pamoja na horizontal zone.
Onyesha forex. Huyu hapa.
Nani huyu? Huyu nani sijui ni nani huyu? Sijui ni nani huyu anatupigia sana kelele. Naomba uwe makini, naweza nikakutoa kwenye meeting hii. Then now, so katika mazingira ya namna hii sasa unakuja kucombine hizi zone mbili ambazo tunasema ni vertical zone na horizontal zone ambazo unakuwa nazo hapo. So katika mazingira haya unakuja kukutana na vitu vya namna hii kwamba market sometimes unaweza ukajikuta kwamba market inatoka katika hili eneo inashuka chini inatengeneza kitu cha namna hii, then ikifika katika hili eneo inakutengenezea kitu cha namna hii, then market ikifika katika hili eneo, then market inashuka katika hili eneo, then inakuwa inaenda katika hili eneo. Ikifika katika hili eneo once again inakuwa inapanda katika hili eneo. Unaona market ya namna hii kwamba market ilikuwa inatengeneza vitu vingapi? Vitu kama vitatu kwa wakati mmoja, vitu vitatu kwa wakati mmoja. Sawa sawa, eh? Naomba unisikilize vizuri hapa ili unielewe vizuri. So market unajikuta katika hili eneo ni wakati market ilikuwa inatembea inaenda chini, inaenda chini katika haya maeneo. Tunasema hii ilikuwa ni resistance na wakati hii huku ilikuwa ni support level, ilikuwa ni support level. Then katika hili eneo la hapa katikati kulikuwa na control price. Katika hili eneo la katikati kulikuwa na control price hapa katika hili eneo in the midway. Lakini katika hii point hii market ilikuwa inapanda juu katika hili eneo hapa ilikuwa inapanda juu. Then hii ilikuwa ni support level, then huku juu inakuwa imetengeneza kitu ambacho tunasema ni resistance level katika hili eneo la huku juu tunasema ni resistance level. Then katika hili eneo la hapa katikati tunasema market imetengeneza nini?
Imetengeneza kitu ambacho tunasema ni control price. The same applied, hii inakuwa inafanana, ambayo ilikuwa inashuka hapa inakuwa inafanana na hii, inakuwa inatengeneza tena vitu vingapi? Vitatu hapa, ambayo tunasema ni support, resistance and control price, ambayo tunasema ni control price ambayo inakuwa imetengenezwa hapa katikati, katika ile eneo hapa katikati. Then katika mazingira haya inapokuwa linapanda huku linatengeneza the same applied kama tulivyotengeneza hapa, kitu cha namna hii. Sasa hizi ambazo zimekuwa zimetengenezwa hapa, ambazo zimetengenezwa hizi zote, tunasema tulikuwa tunatengenezwa vitu vitatu tu ambao tunasema ni resistance, control price pamoja na support, ambazo in general tunaziita kwamba ni tunaziita ni vertical zone. Hizo zote tunaziita ni vertical zone. Lakini ukija kuangalia kwamba hii market ilikuwa inafika hapa inageuka, lakini pia hii market wakati inafika katika hili eneo hapa lina tabia ya kurudi, inarudia ilikotoka, kwamba ilifika hapa ikaenda chini, ikafika hapa ikaenda chini, ikafika hapa then ikapanda juu. Yaani kwamba ilipofika hapa ikapanda juu, ilipofika hapa ikashuka, then ilipofika hapa ikapanda, then hapa kuna probability ya market kubwa tena kushuka wapi? Kushuka katika hili eneo la huku chini once again, katika hili eneo la hapa la hapa. Kwa hiyo maana yake it means unakuwa hapa umepata vitu vingine viwili, ambapo hii ya juu tunaita ni horizontal zone ambayo tunaita ni resistance, tunaita ni resistance ya namna hii, tunaita ni resistance, lakini ya hapa chini tunaita ni support zone, tunaita ni support zone. Hii ya hapa chini tunaita ni support zone, lakini tunasema ni support zone ambayo ipo in terms of horizontal zone. Then ya hapa katikati, tunaangalia katikati ya hapa na hapa, then naweza nikakadiria hapa. Ukiona unashindwa kukadiria, unachukua tu hiki ki miraba minne hiki ambayo tunaita ni rectangle, unaanzia hapa, unachora kuanzia hapa mpaka katika ile eneo la hapa juu inaporudia rudia. Sehemu ya katikati unaiona ni hii. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo ni katikati. Kwa hiyo hii inakuonyesha huku nusu ya hili lote ni hapa. Inakuonyesha hizi kwenye hizi dot. Kwa hiyo unajua kabisa kama kumbe nusu ya hapa ni hapa katika hili eneo. Kwa hiyo unaweza nikalitoa, natoa hicho, nusu yake ni hapa. Kwa hiyo hii naigeuza kuwa control what? Control price. Wakati hii ni resistance, hii ni nini? Hii ni support level. Kwa market ikiwa inatoka huku chini inafika hapa nachukua faida. Ikiwa inatoka huku juu inafika hapa nachukua faida. Nilisema wakati tunasoma kule kwenye zile vertical zones ambazo tulikuwa tunasoma kule awali, nilisema kwamba unakuwa unaangalia kwamba naweza nikaingia na order mbili ambazo nikatake position katika eneo hili. Nikaingia kwa nini? Kwa position mbili, nikasell hapa, nikasell ya kwanza, nikasell ya pili, then ikifika hapa nachukua faida ya position moja. Then market na ile iliyobaki na iacha, market ikishafika hapa na nakuja kuchukua faida ya ile moja ambayo imefanyaje, imebaki. Kwa hiyo katika mazingira hayo nakuwa na nimecontrol soko kwa kadiri nilivyoweza kutumia nini zile ambazo tunasema ni key levels au tunaziita ni zone, kwa kutumia zile both vertical zone na horizontal zone. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka hapo waheshimiwa?
Ndio, umeeleweka.
Mtu ana swali hapo?
Hapana.
Okay. Then now katika mazingira hayo hayo sasa, katika hayo mazingira unakutana na hiki kitu hapa, unaweza ukakutana na hiki kitu sasa. Katika hizo hizo key levels, katika hizo hizo key levels unaweza ukakutana na chart ambayo tunasema sasa chart halisi inakuwa inaonekana katika mtindo huu hapa. Oh, sorry, unakuwa unaonekana tunasema mtindo wa chart halisi, let us say kwamba ni huu hapa. Sawa sawa, angalia hapa, angalia labda chart yangu naweza nikabadilisha, labda nikaweka labda let us say 4 hour. Sawa sawa, eh? For hour, okay, 4 hour hapo masaa 4, sawa sawa, eh? Hapo nakuwa naona katika hilo eneo. Sasa nakuja kuangalia kwamba hili soko langu katika hili eneo lilirudia katika hili eneo hapa. Kwa hiyo hili soko langu lina tabia ya kufika hapa na kurudi Katika hilo eneo ambapo tunasema ni resistance katika pointi hiyo. Ina tabia ya kufika hapo na kurudi, ambayo tunasema hiyo ni nini? Na tunasema ni resistance kwa sababu ipo huko juu, soko lilikuwa linaenda linafika huko. Then ili soko lina tabia ya kufika katika hili eneo linarudi. Unaona hapa eh? Linarudi katika maeneo haya, lina tabia ya kufika kwa sababu lilishawahi fika hapa likarudi juu, lilishawahi fika hapa likarudi juu. Kwa kuna probability ya hii market baada ya kufika katika hii point likarudi once again katika hii point ya hapa chini. Hapa nimetumia horizontal zone ambayo hii ni resistance na hii tukatumia kwamba ni nini? Ni support. Tukatumia ni support level. Sawa sawa. Hapo nimetumia horizontal na vertical sijazitumia. Nikija kwenye vertical zone, manake hii market unajiona kabisa kwamba huku ilikuwa inashuka kwa kufuata hiki kitu hapa. Sawa sawa, eh? Ilikuwa inafuata kitu cha namna hii hapa, then huku ilikuwa inafuata kitu cha namna hii huku, ilikuwa inashuka kwa kufuata hiki kitu, ambapo nikichora control price manake ilitakiwa iwe hapa katikati. Hii tunasema ni control price. Sawa sawa, eh? Then kwenye vertical zone nakuja kuchora, ilikuwa inafuata kitu cha namna hii hapa. Sawa sawa, eh? Ilikuwa inafuata hiki kitu, then huku ilikuwa inafuata kitu cha namna hii huku. Sawa sawa, eh? Ambayo control price kama nikitaka kuichora naichora hapa katikati, ambayo inakuwa in the middle, katikati ya support na resistance. Then nikitaka kuitafuta kwamba hii market ikitoka huku juu nitafute control price ya hapa katikati, niingilie wapi? Manake naweza nikatoka hapa na kadiria, je, katikati ya hapa na hapa itakuwa wapi? Manake katikati yangu ni hapa hapa katika hili eneo. Kwa katikati yangu ni hiyo hapa. Kwa hiyo katika hilo eneo nakuja kuona kwamba aha, kumbe mimi market inaweza ikafika hapa nikachukua faida yangu, au nyingine nikaja nikaihold mpaka katika hilo eneo la hapo, katika hilo eneo la hapo chini. Nimeeleweka?
Ndiyo.
Umeeleweka.
Okay. Katika hili darasa kuna mwanamke, kuna mdada, kitu ambacho wadada wengi wanakimbiaga, wanaogopa sana. Maria, unanisikia
Nakusikia.
vizuri sana? Ni ukikaza unaweza ukatengeneza mageuzi. Napendaga sana kutengeneza wanafunzi na baadaye wakawa walimu wanawake, kwa sababu ni wachache sana kwenye hii industry, ni wachache mno. Kwa hiyo ukijitahidi, kaza mkono, kaza kichwa vizuri, mambo yaende vizuri, ili mambo yasikusumbue hapo mbeleni. Ukinisikiliza vizuri, mambo yatakwenda kuwa poa sana. Then now, kwenye zone nitakuwa sina la ziada kwenye zoni hizo, lakini kuna kitu kingine ambacho tunasema kwenye zoni hapo hapo, kwenye zoni hapo hapo kuna kitu ambacho tunasema kuna kitu sijui niliwafundisha ni nyie, sijui ni watu, kama nimefundisha mtaniambia nimefundisha ili nisije nikarudia, kwa sababu na madarasa kadhaa. Sawa sawa, eh? Sije nikawa narudia kwa kufundisha kitu ambacho nilishawafundisha. Tulisema sometimes support, si ndivyo? Na support and what? And resistance, sawa sawa, eh? Resistance inakuwa turned, inageuzwa kuwa in terms of supply and demand. Niliwafundisha ni nyie? Ni nyie kweli nyie?
Hapana mkuu. Hapana, hapana,
Eh? Okay, sawa. Kama sio nyie basi tuendelee hapo.
hapana.
Haya. Kama sio nyie hapo basi tuendelee hapo. Tunasema sometimes tukizitoa support and resistance, yani kama unielewi, sijui kama utakuja kumuelewa mwalimu yupi hapa Tanzania kwenye hii industry kidogo na mfumo kidogo ambao ni rahisi kidogo kwa mwanafunzi kuelewa. Kwa ukitaka ni uelewe, sijui nifanyeje ili uelewe, kama hutaelewa hapa sitakuwa na namna nyingine. Sawa sawa, eh? So tunasema kwenye hizi support and resistance zinakuwa turned into supply and demand, yani zikawa simplified. Yani kwenye hizi support na resistance waliziona kama zipo kwenye complex nature. Haimaanishi kwamba hazifanyi kazi na sasa hivi hauwezi kuzifanyia kazi, hapana, zinafanya kazi tu, ila sasa tukaja kusimplify zaidi, kuzipeleka in terms of supply and demand, yani tukaja tukazisimplify zaidi. Kwa namna gani? Kwa namna hii hapa, market tunasema inakuwa inatembea katika njia kuu mbili. Njia kuu ngapi?
Mbili, tunasema market inakuwa inatembea in terms of impulse. Market inatembea katika njia ambayo tunasema ni impulse correction. Market inatembea katika impulse correction impulse. Market inakuwa inatembea katika in terms of impulse correction impulse. Yaani tunasema market inafuata haka ka formula kadogo tu ambayo tunasema ni impulse correction impulse. Inakuwa inatembea katika mfumo huo kwa namna gani? Kwa namna hii hapa. Naomba unisikilize vizuri. Tunaposema impulse correction impulse, market inakuwa inatembea kwamba market ikishatembea kwamba hii inaweza ikatembea namna hii. Hii tulisema ni impulse ambayo ndani yake, sijui ni nyie sasa, nadhani sio nyie. Tunasema hii market inakuwa ni hii tunasema ni impulse, then tunasema market inakuwa inatengeneza correction, then market inatengeneza impulse, then market inatengeneza nini? Correction, then impulse. Then market manake inakuwa inatengeneza kitu cha namna hii. Tunasema hii ni impulse, then hii ni correction, then impulse, then correction, then impulse. Then tunasema market inakuwa inatembea in terms of impulse correction impulse. Impulse correction impulse. Yani inaenda katika direction ambayo tulikuwa tunaitarajia, then inaenda kinyume, then inaenda katika direction ambayo tulikuwa tunategemea, then inaenda kinyume, then inaenda kwenye direction ambayo tulikuwa tunaitegemea. Then tunasema ni impulse correction impulse, ambayo hii inayokuwa inashuka tunasema ni trend. Kwa ile inayokuwa ina move katika sehemu kubwa kwenda kwenye trend tunaita ni impulse, na ile ambayo inakuwa inaenda against trend tunaita ni correction, au wengine wanaita ni pullback. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaweza ukapata kitu cha namna hiyo, ukapata mazingira ya kusimplify zaidi hapo. Sasa katika mazingira haya tunasema tunakuwa tunatengeneza vitu vya namna hii. Market hapa iliinuka katika hili eneo, iliinuka hapa na hapa ilianza kuinuka ikaenda hapa. Kwa hapa inakuwa market ilitengeneza hapa, then hapa, then market imekuja kuvunja, imekuja huku. Kwa hiyo hizi ambazo zinakuwa zimebaki hapa, hapa market ikiwa hapa, manake inakuwa bado haijatembea kuja hapa. Hii tunaita, sorry, hii market ikiwa inashuka hapa tunaita ni demand zone, tunaita ni demand, tunaita ni demand. Na hiki kieneo ambacho kimebaki huku, hiki tunakiita ki demand zone, hiki tunakiita ni supply, tunakiita ni supply zone. Then market ikiwa inashuka katika hili eneo, hili eneo tunaita ni demand zone, tunaita ni demand what? Tunaita ni demand zone, tunaita ni demand zone. Hili eneo tunaliita ni supply zone, tunaita ni supply zone, tunaita ni supply zone. The same applied, market itamove katika hili eneo, then itakuja kumove huku, then itakuja kwenda katika hili eneo la huku chini. Then katika hili eneo, katika eneo hili tutakuja kuita kwamba hili ni demand zone, then hii tutaita ni supply what? Ni supply zone. Kwa market inakuwa ina move katika in terms of impulse correction, impulse correction, impulse. Sasa katika hili eneo tunakuwa tunasema sasa kunakuwa na vitu viwili vya kuvizingatia. Naomba unisikilize hapo. Sijui nitakuwa nimefundisha vitu vingi, sijui nitawachanganya. Hebu ngoja nirudi kwenye chat. Hiki kitu kingine ambacho nitakifundisha kesho panapo majaliwa, kama mtahudhuria kwenye hili darasa. Na hii meeting nilikuwa nasema itakuwa na dakika 80, hizi 40 zinawatosha sana, vinginevyo nitawachanganya sana. Sawa sawa, eh? Angalia hii market inachokuwa ina move. Kwa mfano market ilikuwa ina move katika hii direction, ilikuwa inashuka huku chini, sawa sawa. Market angalia, market ilitoka hapa, sawa sawa, eh? Ikamove pap, ikaja hapa, then ikamove ikaenda hapa, then market ikaenda hapa, then market ikaenda hapa, then market imekuja imemove kwenda huku chini. Kwa hiyo market ilikuwa inatembea impulse correction, impulse correction, impulse. Kwa hiyo tunasema market inakuwa ina move in terms of impulse correction, impulse correction, impulse. Mmenielewa hapo?
Tumekupata mkuu.
Sasa impulse correction, impulse ndio tunapata ambazo hizi tunasema ni demand, hii ni supply.
Ndio.
Ni demand, hii ni supply. Then hivyo vitu ndani yake hivi ndani ya demand na supply, demand na supply kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatengenezwa. Sasa nikiwafundisha sasa hivi nitawachanganya, na hii meeting yetu inatakiwa iishie hapo, vinginevyo utajikuta kichwa kinajaa, utashindwa kunielewa. Naomba kama mtu ana swali aniulize sasa hivi, then after kama hakuna swali niwakute kesho, alafu ndo nielezee namna ya kudili na soko humu ndani, huwa tunadili nalo kwa namna gani.
Nimeeleweka hapo?
Umeeleweka.
Manake kimya, hakuna swali. Naomba tukutane kesho, panapo majaliwa, mambo yataenda sawa sawa. Naomba mkaze jamani, nyie mnaohudhuria hapa, mkitoka hapa, huyu jamaa anawapa video Master Pizzo na amelipia hili darasa. Mimi sifundishi bure, yeye ameamua awalipie hili darasa. Akasema bwana, kuna watu ambao wanahitaji kusoma, lakini sometimes watu kulipia ada inakuwa ni changamoto. Nikaambia bwana, mimi kulipia kukufundisha bure siwezi. Akasema basi mimi ndo nitakaye kulipa. Kanilipa hela yangu, mimi nahudhuria vipindi. Kwa hiyo yeye ndo anayenipangia vipindi kwamba bwana, vipindi vitaenda moja mbili tatu. Kwa hiyo sasa mimi kwake sina deni lolote kwa sababu natimiza hichi. Cha msingi wewe usione kama unasoma bure, kwa sababu bure usomi bure, kwa sababu yeye ametoa hela yake. Kwa hiyo jitahidi sana uelewe na hela yake isiende bure. Na naeleweka hapo eh?
Eh.
Ndiyo, ndiyo.
Pia vizuri zile video anazowapatia ili mambo yaende sawa sawa. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki.
Nawe pia mkuu.
Haya, pamoja.
Asante, shukran.